Mihemko ya siku zilizopita, mbwembwe ambazo muungano wa CORD ungetaka kudumisha hadi mwaka 2017, lakini ndani kwa ndani mzozo wa nyadhifa unatishia kusambaratisha utangamano kwenye muungano huo wa upinzani, huku kukiwa na shinikizo za kuondolewa kwa Moses Wetangula na Francis Nyenze kama viongozi wa walio wachache katika mabunge yote mawili kwa tuhuma za kuzembea kazini.
Now, what have we achieved for the last one year? What agenda has CORD achieved in the National Assembly for the last one year, to be specific? Tell me one. All opinion polls, whether it is M4 Track Harris, whether it is Ipsos Synovate, have all rated us below par.
Ni pendekezo ambalo limemghadhabisha kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka.
CORD kwa Senate ni Mheshimiwa Senator Wetangula. Mheshimiwa wa CORD katika National Assembly, Minority Leader, how I wish it was correctly put, Mheshimiwa Francis Nyenze. Swala hili hatutaki tena lirudiwe na yoyote, any CORD member who is trying to visit this matter, tutajua ametumwa na Jubilee.
Lakini kwa mtazamo wa undani zaidi, wanachama wa ODM wanahisi kupigwa chenga katika nafasi za uongozi, kwani hawana kiongozi yeyote mwenye wadhifa wa juu katika bunge la Senate na lile la kitaifa.
Is the single largest party in Kenya, and it has no leadership at all in both houses, either in the Senate or in the National Assembly. And you want us to say it's business as usual.
Moses Wetangula ambaye ni kiongozi wa walio wachache katika bunge la Senate ni mwanachama wa Ford Kenya, ilhali yule wa bunge la kitaifa Francis Nyenze ni mwanachama wa chama cha Wiper. Kiranja wa CORD katika bunge la Senate ni Johnson Muthama ambaye ni mwanachama wa Wiper. Gideon Mung'aro ndiye kiongozi wa pekee wa ODM mwenye wadhifa wa juu katika bunge, ule wa kiranja wa CORD, lakini anatuhumiwa kuzunguka mbuyu na Jubilee.
The chief whip ambaye anatoka upande wa Coast, Mheshimiwa Mung'aro. Tukamwambia Mheshimiwa Mung'aro, for now we forgive you, lakini don't play that Jubilee game.
Kutokana na hayo, Junet anasema uongozi wa muungano huo bungeni ni sharti ufanyiwe mabadiliko, kwani orodha ya viongozi iliundwa kabla ya uchaguzi na dhana kwamba CORD ingeshinda uchaguzi.
Now we are not in government, so we have to reorganize ourselves in a way that we can perform now that we are not in government.
Lakini dhana kwamba ni muungano wa Jubilee unaotumia wabunge wa ODM kusambaratisha muungano wa CORD inaonekana kuwakera viongozi wa ODM na baadhi ya wale wa Jubilee.
ODM, it is a high time that they should carry their own burden, kwa sababu mizigo yao hawezi kutubebesha.
Mzozo huu ukiendelea kutokota, huenda azma ya muungano wa CORD kusalia imara hadi mwaka 2017 ikagonga mwamba. Kendagor Obadia, Citizen Nipashe.